Na kuelekeza kaunti ya Busia kwa hisani ya mwanahabari wetu Robert Malala, ni kwamba baadhi tu ya wasimamizi wa shule binafsi sasa wanasema wamebaguliwa na uongozi wa taifa hili, haswa kipindi ambapo ni kwa ajali wanafunzi. Wakizungumza na vyombo vya habari, wamiliki wa shule za kibinafsi wanasema kwamba itakuwa ni vema iwapo kunatolewa vitabu ama vifaa ambavyo ni muhimu ili kukuza elimu na hasa elimu ya CBC. Shule hizo pia ama wanafunzi katika shule hizo wanafaa kufaidika kutokana na vifaa hivyo. Robert Malala na mengi.
Baadhi ya walimu wakuu wa shule za kibinafsi katika kaunti ya Busia wamesema kwa licha ya kufuata maagizo ya serikali na kuanzisha elimu ya sekondari msingi, wanasikitishwa na hali ya serikali ya kitaifa kubagua shule za kibinafsi ilhali wanafunzi wote nchini ni Wakenya. Kulingana na baadhi ya shule za kibinafsi ambazo nimetembelea, ya kwanza ikiwa Clen Academy eneo bunge la Funyula, wamefuata masharti yote ya Wizara ya Elimu na kufikia sasa shughuli ya kusajili wanafunzi inaendelea, huku wakitarajia idadi ya wanafunzi kuongezeka maradufu.
By today tuko tumerecruit wale wanafunzi wetu wenyewe pamoja na wale wageni. We have a total of 27 pupils, na wenye wamebook by kuingia by next week Monday ni around 10, so we are anticipating a number of around 45 to 50 pupils. We want to ensure that it remains to the standards of the private school. We are offering the best. We have the teachers, we have the required equipment. So walete watoto wao hapa Clen Junior Secondary.
Joyce Mbalwa ni mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya kibinafsi ya Clen Academy eneo bunge la Funyula.
My name is Faith Mbalwa and I am happy because I'm joining JSS, which is Junior Secondary School. It will teach us more about languages. It will teach us new subjects, and all of us, we are happy to join JSS.
Katika shule ya kibinafsi ya Our Lady of Mercy of Grace Compassion eneo bunge la Matayos, ambayo usimamizi unaelezea kufanya maandalizi ya kutosha kwenye miundo misingi, masomo ya shule ya sekondari msingi imeng'oa nanga na sasa walimu wanaendelea kupokea wanafunzi, huku baadhi ya wanafunzi wakielezea kufurahia.
In terms of staffing, we have hired qualified teachers to add on the team that was there in primary. The admission is still going on, but so far we have admitted 28 learners. So far, so good, we are not complaining. We have a new model that we have introduced in our school to monitor the discipline of our learners. You'll find that most of the scenarios, it is the learner versus the teacher when it comes to the issues of discipline.
I want to thank the government because it has guided us. Now we are going to have better opportunities of getting better careers in life.
Hata hivyo, walimu hao wanalalamikia hatua ya serikali ya kitaifa kupuuza shule za kibinafsi, hasa wakati wa kutoa mafunzo kuhusu elimu ya sekondari msingi kwa walimu, mbali na usambazaji wa vitabu vya masomo.
Huyu ni mtoto wa public na mtoto wa private, wote ni watoto wa government. So wakati wanapeleka vitabu huko, watuletee pia sisi vitabu. Tumetengwa pakubwa zaidi ambapo inabidi sisi wenyewe tutume walimu wetu for training. Hii kitu wangeiweka iwe free, kwa sababu niliona ni kama pesa yenye watu wanatumia kwenda kutrain ni mingi sana, na unapata hao walimu, most of the walimu wa private schools bado hawajaandikwa na government.
How I wish that there are some things that government will consider, especially like those workshops and the courses that they are offering to the public schools. We are teachers teaching children, and children are not private. They are all Kenyan citizens.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma hiyo taarifa. Mtazamaji, kwenye kiziba